Lakini kwa nini nashindwa kunisikiliza na mimi? Kwa hiyo nyinyi mlitaka mimi nifanye nini jamani? Eh? Mimi mwenyewe pia mtoto wangu nampenda na namhitaji, sitaki atokee haya. Leo mnakuja kunibebesha mimi mzigo wa lawama. Kila mtu ananibebesha mimi lawama. Mimi nifanye nini mnavyotegemea nyinyi? Eh? Au kuzaa kwangu ndio imekuwa sababu, imekuwa mimi kosa kuzaa. Nimechoka. Na ndio mimi nilikuwa nayakata. Nilimwambia mume wangu, mimi sitaki kuingia kwenye hiyo safari, mimi sitaki kuingia kwenye hiyo kazi. Amenilazimisha. Leo angalia naenda kumpoteza mwanangu, naenda kujipoteza na mimi.
Binti nyoka, binti nyoka, binti nyoka, nyoka nyoka. Eti bila bibi na babu nisingekuwa hivi. Leo wamekuwa maadui zangu, kisa wazazi wangu. Bibi na babu hawakumtaka baba awe mkwe wao, ndio vile mama.
Wewe umeacha kazi ngapi kule nyumbani? Eh? Mimi mama yako na kutuma ufanye kazi, alafu unaenda kuzurura. Hivi uko sawa wewe? Una majukumu mangapi niliokuachia nyumbani? Kwa hiyo mimi mama yako sina umuhimu wowote, si ndio? Mwenye umuhimu ni huyu Kabumba, si ndio?
Mama, lakini mimi si nishakwambia nampenda Kabumba.
Nisikilize nikwambie, sijakwambia masuala ya kupenda. Nimekuuliza kuna majukumu mangapi niliokuachia kuhusu nyumbani? Eh? Ulifanya nini? Hivi wewe binti unataka niongee nini? Alafu wewe hapo ndo unamtoboa masikio mwanangu asisikie, si ndio? Asinisikie mimi, si ndio? Nilishakupa onyo la kumfuata binti yangu. Ni kipi kinachokufanya tena umsumbue?
Mama, siku zote mpenda roho huwa ya
Baki wewe jinga mkubwa. Eti nyoko nyoko nyoko.
Mama, ni nini unafanya?
Binti nyoka, maumivu.
Sasa basi, ile mimba ni ya kweli na imekuja kwa sababu imekosewa. Imekosewa masharti, na waliyefanya hivyo ni wazazi wake,
Wazazi?
babake, mamake na shangazi yake. Sijui unanielewa? Kwa hiyo wewe hapo unatakiwa uwe makini, kwa sababu wazazi wake hawakupendi, hawakupendi, hawataki uwe na binti yao, ndio maana wanafanya hivyo. Na usipokuwa makini unakuja kupotea wewe. Sawa?
Ngoja kwanza mganga, ngoja kwanza. Kwa hiyo unataka kuniambia wazazi wa mke wangu ndio wamefanya hichi kitu?
Ndio.
Kwa hiyo unataka kuniambia baba yake, mama yake na shangazi yake ndio wameshiriki hichi kitu?
Ya. Lakini hicho kiumbe kitachozaliwa kitakuwa ni cha ajabu, tena cha hatari.
Cha ajabu?
Ndio, lakini kuwa na amani.
Sawa, sawa.
Hakijaja kuwazuru, kimekuja kuwasaidia. Sawa, unaweza ukaenda.
Nyoka nyoka, eti bila bibi na babu nisingekuwa hivi. Leo wamekuwa maadui zangu, kisa wazazi wangu. Bibi na babu hawakumtaka baba awe mkwe wao, ndio vile mama alimpenda baba, hakuwasikiliza wao. Matatizo yao ndiyo sababu mimi kuwa hivi, yani ugomvi wao umegeuka tatizo, tatizo. Kuna muda natamani kuwa kama nyinyi, kama nyinyi.
Tayari nimeshakuwa hivi.
Waliyefanya hivyo ni wazazi wake,
Wazazi?
baba yake, mama yake na shangazi yake. Sijui unanielewa?
Kabumba mpenzi wangu, kwanza naomba samahani kwa kile ambacho kimetokea jana. Najua nimekukwaza sana na umechukia sana, lakini haikuwa dhamira yangu. Kwa naomba unisamehe, hata mimi mwenyewe sijapenda kwa maneno ambayo amekwambia mama yangu. Kiukweli nimeumia sana na hata usiku sijalala, nilikuwa nakuwazia sana na nimelia sana juu yako. Kwa Kabumba, naomba tu sahau kila kitu ambacho kimetokea jana, naomba uniamini mimi. Sawa, japokuwa wazazi wangu wamekukataa, manake hata baba usiku alipofika, mama alimuelezea, hajakubaliana na hilo swala, hajataka kabisa mimi niwe na wewe. Kwa hiyo kiufupi, wazazi wangu wamekukataa, lakini mimi bado nakupenda na naomba ulitambue hilo Kabumba, nakupenda kutoka ndani ya moyo.
Sawa, mimi nimekusikia, lakini wewe mwenyewe si umeona wazazi wako eh? Si umeona mama yako? Lakini hivi kwa ile picha, imagine labda ndio ungekuwa wewe, sawa, unakuja kwa mama yangu mimi, mama yangu mimi anakwambia wewe hakutaki, ungejisikiaje? Kweli ungejisikiaje? Kwa hiyo unakuja tu kirahisi rahisi, Kabumba hivi na hivi, naweza nikakuelewa mimi? Mama yako alishasema mimi hanitaki na kanifukuza kama mbwa eh? Kanifukuza mimi kama mbwa, yaani anafanya kama hana mtoto.
Hivi Kabumba, unanipenda unipendi?
Nakupenda sana. Tatizo sio mimi, sawa? Tatizo sio mimi, tatizo sio mimi, tatizo ni wazazi. Hakuna kitu kizuri sawa kama mzazi akishakubali katika maisha, anakuwa na baraka moja nzuri sana. Sio, nielewa kweli? Tatizo ni wazazi wako, ni wazazi. Kwani mimi nina tatizo? Mimi nakupenda sana kuliko hata unavyofikiria. Shida mama yako, shida baba yako.
Hasa kama unanipenda na mimi nakupenda kutoka ndani ya moyo wangu, shida iko wapi? Mimi nimekubali kuwa na wewe kwa namna yoyote ile, kwa shida na raha nimekubali, hata kama wazazi wangu wasipokuwa tayari. Mimi mwenyewe ndo nimekupenda na hakuna mwanaume mwingine ambaye nampenda ndani ya moyo wangu zaidi ya kwako wewe Kabumba. Nakupenda Kabumba, nifanye nini ili uamini kama nakupenda? Au kosa langu kukupenda? Unajua nakupenda ndio maana unanifanyia haya yote. Naomba unielewe. Mimi nakupenda, masuala ya wazazi wangu achana nayo Kabumba. Mimi nakupenda na naumia ndani ya moyo wangu. Na hapa hivi unavyoniona, nitashinda na wewe kutwa nzima. Sitorudi nyumbani na wala sitolala nyumbani.
Vipi kuhusu wazazi wako?
Na endapo wakijua kama umelala kwangu, huoni kama utatafutia matatizo mimi? Na isitoshe mimi wazazi wako washanikataa. Hivi imagine labda ndo umepata matatizo pale umedondoka. Siombei mabaya, sababu wewe ni mwanadamu.
Kuhusu wazazi wangu, hilo niachie mimi, ila leo sitorudi nyumbani, nitashinda na wewe kutwa mzima mpaka usiku, nitalala kwako.
Unanipa majaribu makubwa sana, unanipa mtihani mkubwa sana.
Naomba unielewe.
Sasa
Umekubali? Ndio maana nakupenda Kabumba, mimi sina mwanaume.
Bibi na babu hawakumtaka baba awe mkwe wao, ndiyo vile mama alimpenda baba, hakuwasikiliza wao.
Wifi, kwa nini mlimwachia yule mtoto? Mmejua mmetengeneza tatizo kubwa eh?
Wifi, si unazijua changamoto tunazopitia, lakini
Sasa huko anaenda kuzaa kiumbe cha ajabu, na hicho kiumbe hicho ni tatizo kwetu, yaani mimi na nyinyi, umenielewa? Na hadi sasa hapa tukitaka tunusurike, iko option hizo, yule mtoto yule ya kwanza afe kabla hajazaliwa au afe wakati ameshazaliwa.
Sawa wifi, mimi nimekuelewa, na katika kukuelewa kwangu hili swala inabidi nimfikishie mume wangu, nikamwambia haya yote.
Sasa ndio mfikishie, yaani ukamwambie kabisa mambo ni mawili tu, afe akiwa bado hajazaliwa au ameshazaliwa. Hiyo ndio manusurina yetu, la sivyo kuna tatizo kubwa itakalokuja kutokea, kwa sababu hatozaa mtoto wa kawaida, anazaa kiumbe cha ajabu ambacho kitakuja kututia sisi nini matatizoni.
Sawa wifi, mimi nimekuelewa, na hili swala leo hii naenda kulifanyia kazi wifi yangu.
Haya, sawa. Sasa msirudie tena uzembe kama mliofanya mwanzo, maana hapa tupo matatizoni. Naomba unielewe.
Nimekuelewa vizuri sana. Sawa wifi.
Nakupenda sana mke wangu, lakini kwa haya mazito ambayo tunayopitia, sikutarajia kama wazazi wako wanaweza kufanya kitu kama hicho. Baba yako ashiriki pia kukufanyia kitu kama hicho. Nenda kwa mganga, mke wangu, ndio ulipata maisha ngumu, maisha ngumu.
Ikawaje mama alokuweka tumboni miezi 9, baba alotumia nguvu zake kupandikiza mbegu zake kwa baba yako, naye pia anashiriki kufanya hicho kitu. Anashiriki kufanya hicho kitu.
Ina maana wazazi wangu ndio wamenifanyia haya yote.
Binti nyoka,